Dabi ya Kariakoo imemalizika, Yanga wanafanikiwa kubeba ngao ya jamii na kufungua rasmi msimu 2022-2023 baada ya kufanikiwa kuifunga Simba goli 2-1 katika mchezo ambao dimba la Mkapa lilikuwa full house. Katika mechi hiyo, kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho kulikuwa hakuna kingine zaidi ya vita ya kiufundi kati ya kocha Nasreddine Nabi wa Yanga na Zoran Maki wa Simba. Kazi yangu leo ni moja tu, kukuonesha mbinu walizozitumia makocha wote, wapi zilikuwa bora zaidi na wapi zilikuwa na udhaifu. Lakini kubwa zaidi nitakuonesha jinsi magoli yote yalivyopatikana. Kupitia hapo utajua mbinu mbalimbali za kiulinzi na kiushambuliaji kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja hadi timu nzima kwa ujumla. Hii ni SoccerData na hapa ni nyumbani kwa uchambuzi. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Mifumo.
Timu zote ziliingia na mfumo wa 4-2-3-1, Nabi akionyesha mabadiliko kwa upande wa beki wa kati kushoto, kwa maana badala ya Bakari Nondo Mwamnyeto akaanza Bangala, kisha Dickson Job, huku Juma Shabani kulia na Kibwana Shomari kushoto. Hapa unaweza pata jibu kuwa Nabi alienda kurudia tena na tena mchezo wake dhidi ya Vipers aliyopoteza kwa goli 2-0 siku ya Mwananchi. Dimba la chini akaanza na Khalid Aucho, huku juu yake box to box Salum Abubakar Sure Boy alianza. Winga kushoto akaanza na Farid Mussa Mali, kisha Faisal katikati na Aziz Ki alikaa kulia. Juu ya hawa wote Fiston Kalala Mayele alisimama kama mshambuliaji. Simba wao walianza na Henock Inonga kwa upande wa kulia, kisha Momo kushoto kama mabeki wa kati, Shabalala na Israel Patrick Mwenda kama fullback kushoto na kulia mtawaliwa. Katika eneo la kiungo wa ulinzi, Maki alianza na mkongwe Jonas Mkude, huku Kanute kama box to box midfielder. Juu ya hawa wawili alianza Chama Clatous katikati, Pape Sakho kulia na Kibu Dennis kushoto. Ukiachana na Beno Kakolanya golini, kikosi cha Maki kilikamilika kwa kuanza na Habibu Kyombo kama mshambuliaji.
Taswira ya vikosi.
Ukikitazama kikosi cha Nabi kina ingizo jipya moja pekee,
Stephane Aziz Ki,
huku wote waliosalia wameshazoea kucheza pamoja. Kikosi cha Simba nacho maingizo mapya ni mawili tu, Momo katika eneo la ulinzi na Habibu Kyombo, huku wengine wote wakiwa wamezoea dabi. Hapa utaona ni jinsi gani kila kocha alijaribu kujihami kwa kuanza na wale wenye uzoefu na mchezo wenyewe. Lakini pia ni majibu tosha kuwa wachezaji wengi wapya bado hawana muunganiko na wengine. Lakini pia katika vikosi vyote eneo muhimu zaidi lilikuwa ni hili. Yanga kushoto na Farid ambaye ni winga lakini pia ni kiungo wa kati na ushambuliaji kiasili. Hapa napo kuna Aziz Ki ambaye ni kiungo wa ushambuliaji kiasili. Kwa Simba hapa kuna Kibu Dennis ambaye ni winga na mshambuliaji kiasili. Usisahau hapa kuna Sakho ambaye ni winga na kiungo wa ushambuliaji kiasili. Eneo lingine ambalo lilitazamwa sana ni mabeki wa kati kwa pande zote mbili. Kwa maana Yanga kuna Bangala na Job, huku Simba kuna Momo na Inonga.
Kiufupi tu niseme hivi,
Kuanza na vikosi hivi kwa makocha wote wawili ni majibu tosha kuwa kila kocha alijaribu kumsoma kocha mwenzake kupitia mechi za Yanga na Simba Day.
Kivipi?
Acha nianzie hapo.
Nabi against Simba.
Nabi alijua fika kuwa Simba hushambulia kupitia pembeni, lakini wachezaji wake hatari wanapatikana katikati ya uwanja. Nabi aliona ile Simba inayotawala dimba kabla ya kuswitch long balls pembeni mwa uwanja aliko Isra, Shabalala na Kibu Dennis. Nabi alimuona Chama akitawala mchezo dhidi ya St George, akaona pia akina Okra na Okwa wote wakitawala dimba. Lakini kubwa kuliko alimuona Sakho akifanya mikimbio mingi hatari kutoka pembeni kuingia katikati kulifuata box la adui. Haya yote akamfanya kuja na mpango kazi wa kuliziba eneo la katikati. Tazama hii, huyu ni Kibwana, huyu Job na huyu ni Juma Shabani. Yanga hawajajitawanya uwanja mzima, waliamua kuubana kupitia katikati. Tazama na hii, hawa ni wanne na hawa ni watatu, wote wakihakikisha eneo la kati halipitiki. Mbinu hii iliwaruhusu Simba Kushambulia pembeni kupitia mapembe haya. Hapa ndipo uhatari wa Simba uliongezeka maradufu kwenye theluthi ya mwisho. Tazama hii, Simba iliposhambulia ilikaa katika mfumo wa 2-2-6 huku mabeki wote kulia na kushoto wakipanda. Licha ya hivi, lakini Yanga bado walifocus kwenye kuzuia penetration passes katika eneo la katikati kwa kujaribu kukaa karibu karibu tena kwa kutumia mfumo wa 4-3-2-1. Muda mwingine Farid Mussa alishuka chini japo kuongeza idadi ya walinzi, lakini mara nyingi aliingia ndani zaidi na kuwa kama kiungo wa ulinzi kuliko kuwa kama beki wa pembeni. Aziz Ki kwa upande wa kulia ndiye japo alijaribu kushuka chini kumkaba Shabalala aliyo overlap baada ya Juma kuingia katikati kuungana na Job na Bangala. Hadi linapatikana goli la kwanza la Simba kupitia kwa Sakho, Yanga walikuwa wameshatawaliwa kimashambulizi, kwani pasi nyingi zilipigwa pembeni mwa uwanja kushoto na kulia, hata kuwaruhusu Kibu Dennis na Sakho kuingia ndani zaidi.
Baada ya goli nikaona moyo wa Nabi unamkaripia Salum Abubakar Sure Boy.
Unajua ni kwa nini? Nabi aliamini mabeki wakiwa compacted kulizuia eneo la katikati, kazi ya viungo wa dimba la chini iwe ni kuzuia utawala wa mpinzani pembeni mwa uwanja kulia na kushoto. Nabi kulia alianza na Sure Boy kama box to box na kushoto akaanza na Aucho. Simba kushoto kulikuwa na Kibu Dennis ambaye muda wote alibaki juu na pembeni, yaani alimlazimisha Juma kutopanda, lakini pia kimaelekezo Juma hakumbana Kibu, alimuacha akae peke yake pembeni, yeye akiimarisha katikati. Kushoto huko huko kulikuwa na Shabalala ambaye muda mwingi naye hupanda. Kushoto huko ambako ni kulia kwa Yanga, Nabi alianza na Aziz Ki ambaye hashuki mara kwa mara kuisaidia ulinzi. Kiufupi, Yanga walizidiwa eneo hili. Hapo ndipo Sure Boy alitakiwa sana kucheza kimuunganiko kati yake Juma Shaban na Aziz Ki, kama ambavyo mwenzake Aucho alivyocheza kimuunganiko na Farid Mussa na Kibwana Shomari. Hii ikampa kazi ya ziada Khalid Aucho. Aucho akaanza kwenda hadi kwa Sure Boy kumfunza umafia, na hicho ndicho chanzo cha kadi yake ya njano dakika ya 18 ya mchezo. Kutumia mbinu za Nabi, Simba walitawala mchezo kiasi kwamba hata safu ya ulinzi ya Simba ilipanda zaidi kuhakikisha inaongeza presha kwa Yanga. Tazama, huyu ni Inonga Baka, na Yanga nao wanaendelea kubana katikati. Lakini pia kwa Simba haikuwa tu kushambulia, hata Yanga walipokuwa na mpira walihakikisha wanafanya ukabaji wa haraka na muda mwingine kumlazimisha mpinzani kupiga pasi ya nyuma. Hii kazi ilifanyika kwa muunganiko wa Kanute na Jonas Mkude. Tazama, huyu ni Aziz Ki akisakamwa kwa kasi. Juhudi za Yanga kushambulia katikati kimuunganiko kati ya Aziz Ki, Faisal Salum na Fiston Mayele ziligonga mwamba kwa sababu ilihitaji zaidi ya kasi ya wachezaji wenyewe. Lakini pia Mkude na Kanute walibaki chini na mabeki wao wakati hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Yanga walikuwa nyuma kwa kila kitu.
Kipindi cha pili kilikuwaje? Twende sawa.
Kipindi cha pili wengi walisubiri kuona ni jinsi gani Yanga wanaenda kusawazisha goli na kuongeza lingine, au jinsi Simba inavyoenda kuchochea moto zaidi na kuongeza magoli mengi zaidi pia. Nabi cha kwanza alichokifanya ni kumtoa Sure Boy na kumwingiza Morrison, akamtoa Farid Mussa na kumwingiza Jesus Moloko ili kuleta msawazo katika dimba la ulinzi. Nabi ilimbidi afanye switching ndogo, akamshusha Faisal kutoka hapa na kuja hapa kuchukua nafasi na majukumu ya Sure Boy. Mbinu hii imeleta matokeo matatu ya haraka. Kwanza, Yanga ilifanikiwa kupunguza mashambulizi ya Simba kupitia pembeni mwa uwanja, hasa kwa kuwatumia Shabalala na Isra. Morrison alibaki juu muda wote kama ambavyo Kibu Dennis alifanya, naye alimstopisha Isra kubaki chini. Pili, mabadiliko haya yalifanya safu ya ulinzi ya Simba kujitanua zaidi ili kufanikisha kuwakaba Moloko na Morrison wakiwa mbali na boksi lao. Kujitanua huku kuliacha mapengo makubwa kati yao, kitu ambacho kilimpa faida kubwa Fiston Mayele na hata kucheka na kamba mara mbili.
3.
Yanga ikaanza kulitawala eneo la katikati kupitia kwa Aziz Ki ambaye kiukweli amedhihirisha ni jinsi gani ni mchezaji hatari akiwa huru kufanya mikimbio kulia, kushoto na katikati ya uwanja. Lakini Aucho na Faisal wametupa pacha nyingine tamu, ukizingatia wote ni wachezaji wagumu, wako serious na majukumu yao.
Roho ya paka.
Lakini jambo jingine muhimu hapa ni Uchezaji wa Yannick Bangala ambaye mara nyingi alikuwa akipanda kuungana na viungo wa ulinzi huku akimwacha Job kuwa mtu wa mwisho. Hii kitaalamu unaweza muita
inverted central back.
Kiufupi, pale kati Yanga ilikuwa na takriban viungo wanne, lakini pia hadi Mayele anasawazisha goli. Kiungo cha Simba hasa kuanzia kwa box to box midfielder Sadio Kanouté hadi kwa Chama kilikuwa kimechoka. Wakati Yanga inashambulia kwa kasi, kilikuwa hakina uwezo wa kukaba kwa kasi na kuzuia mashambulizi. Kocha Zoran kuona hivyo, ikabidi afanye mabadiliko ya nguvu, akamtoa Chama, Kanouté na Kibu Denis, akawaingiza Okrah, Okwa na Mzamiru Yassin. Baada ya kuingia watatu hawa, Simba ikaanza kupambana kurudisha utawala katika dimba la kati kwa kushambulia. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Simba ilikuwa hatarini zaidi, kwani Yanga walianza kutumia mashambulizi ya kushtukiza kwa kupiga pasi ndefu pembeni mwa uwanja au penetration passes kwa Fiston Mayele na hata kuandika goli la pili. No doubt, mechi ilikuwa na hadhi ya dabi, ni mechi ya kimbinu zaidi chini ya makocha wakubwa kimbinu. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni uchambuzi maalum wa magoli yote matatu, na kuahidi huko utapata madini mengine adhimu ya kiufundi. Usipange kuukosa uchambuzi huo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.